Kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea. Mkazi wa Dar es Salaam, uko wapi? Mkazi wa Dar es Salaam ni yule yule mkongwe wa huduma za maombezi na upako Tanzania aliyedumu zaidi ya miaka 38.
Ni
Huyu ni mzee wa upako, kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, nakwambiaje, hii siyo ya kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13 mwezi wa pili, mzee wa upako anakualika kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu kibiashara, kuwekwa wakfu kiuchumi, kuwekwa wakfu kiafya, kuwekwa wakfu kitaaluma, kuweka wakfu watoto na familia. Bila kusahau mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Ibada hii ya Jumapili ya tarehe 13 itaanza saa 4 kamili asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Pia walete wenye shida mbalimbali na wataombewa na kupona, wenye HIV, wenye kansa, wenye magonjwa ya kurithi watapona. Maana huu ni mwaka mpya, kasi mpya kuelekea viwango vya juu kama tai. Wewe unayetaka kufika kwa mzee wa upako Jumapili hii, ni gari moja tu mpaka kwa mzee wa upako. Kutoka Gongo la Mboto ni gari moja tu, kutoka Mbagala ni gari moja tu, kutoka Mbezi, Mbezi Kibamba gari moja tu, kutoka Vingunguti Temeke gari moja tu. Panda gari kuelekea Ubungo Mawasiliano na ushuke kituo cha Ubungo Riverside, na ukishuka hapo sasa kazi ni rahisi. Utaziona gari za mzee wa upako zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, na kwenye gari hizo hakuna konda kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Jamani, hii ni kubwa kuliko, usipange kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13, walike na wenzako bila kukosa kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu katika kila maeneo. Wote mnakaribishwa.
Nikusalimu kwa jina la Yesu, kwa jina na kwa jina la Mungu Baba. Na kusalimu kwa jina la Yesu na kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Leo tukiwa tunaelekea Jumapili ya tarehe 13 kwenye ibada ya maombezi Jumapili ya tarehe 6, tulikuwa na ibada yenye nguvu iliyojaa baraka tele za Roho Mtakatifu, iliyojaa uwezo na uungu wa ajabu kwa namna ya kushindwa kueleza. Hata tukakumbuka wimbo ambao tuliimba zamani, umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Kwa ibada ya Jumapili ya tarehe 6, Yesu mfufuka alitenda maajabu namna ambavyo hatuwezi kueleza. Nami naamini pamoja na Roho Mtakatifu mnyumbuko wa ibada ile utaendelea. Udhihirisho wa ibada tarehe 6 utaendelea na ungali ukiendelea. Ibada tarehe 6 mwezi wa pili huu, Jumapili iliyopita, ni ibada ambayo itaishi hata ukamilifu wa dahari. Hakuna yoyote aliyehudhuria ibada ile ya dua, sala na maombezi ikilenga kuomba Mungu atusaidie kutane na watu sahihi 2022. Ndio, na mengine mengi. Ndio waliokuwepo Walikuwepo kwa moyo kwa sababu hiyo, nikiwemo na mimi, sababu nguvu za Mungu hazizoeleki. Mungu hazoeleki. Mungu hawezi kumkalili afu kamiliki na kumshika makaratasi au kama udongo. Waandishi wa Biblia wakasema mkono unakataa kuandika. Injili ya Yohana inasema mkono unakataa kuandika. Anasema habari za Yesu tungeamua kuziandika basi makaratasi yasingetosha. Habari za Yesu tungeamua kuziandika basi wino ungeisha. Habari za Yesu tungeamua kuandika ingebidi tugeuze misitu yote ya dunia kuwa kalamu, bado isingetosha. Ni habari za kushangaza zenye msisimuko wa kweli namo hata milele. Biblia inasema habari ya Kristo Yesu, kitabu cha Luka, Kleopa na Andrea wanasema mioyo inasisimuka. Wakati Yesu anasema mioyo yetu ilikuwa inasisimuka, waliposema mioyo inawaka, wake mioyo yao ilipatwa na msisimuko. Wakati mwalimu anasema wakielekea Jerusalem kutoka kijiji cha Emau. Ndivyo ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa pili, maombi yaliyofanyika saa 9 alasiri na kuendelea. Katika mwaka huu, mwaka wa viwango, tunaelekea viwango vya juu zaidi kwa kasi mpya kama tai 2022. Tunakwenda viwango vya juu kwa kasi mpya 2022 katika maeneo yote. Kiroho, nimeona jana na leo mijadala katika magrupu mbalimbali, mijadala mizito yenye afya. Kama leo nimeona mjadala unaendelea kwenye group la Mzee wa Upako social media kuhusu utakatifu na ukamilifu. Jana niliona mjadala kuhusu ajira na kuajiriwa. Nikasema kweli hivi ni viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo ninachosema kwa unanitazama kupitia Facebook, Instagram na mtandao wa YouTube na redio ya City FM Radio na TV ya Channel 10, ibada hizi zenye uhai huu wa Yesu sio za kuzikosa. Ni hakika hizi ni ibada za hali mpya na kasi mpya kuelekea viwango vya juu zaidi kwa kasi ya tai mwaka 2022. Maneno haya nayasema bila kutafuna maneno wala siyaonee haya. Biblia inasema Injili sitaionea haya, na Yesu anatuapisha, anasema ukinionea aibu mbele ya watu, nami nitakuonea aibu. Ukinikiri mbele ya watu yale mazuri na mema niliyokutendea, nami nitakukiri mbele ya Mungu na mbele ya malaika. Kwa usiwezi kuonea haya yale ambayo Mungu anayatenda hapa Gospel Revival Center GRC. Kwa hiyo Bwana anaitwa Mzee wa Upako Transformer Supercharge, mkongwe wa huduma za maombezi na maombi nchini Tanzania toka 73 hata sasa, nakaribia miaka 40. Na kwa miaka hiyo ambayo nimemtumikia Mungu, Bwana Mungu arudi akubariki. Mungu ambaye amenivusha kwenye mabonde na milima, maana haikuwa rahisi. Kwa miaka 40 kuhubiri Injili bila kukoma haikuwa rahisi. Mengi nimepita, lakini katika mengi makubwa na magumu ambayo nimepita, nimeuona mkono wa Mungu ulio hodari ukinipigania.
Alisema Yakobo, kitabu cha Mwanzo 30 na kuendelea, anamwambia kiongozi wa nchi ya Misri. Kiongozi anamuuliza una miaka mingapi? Farao anamuuliza Yakobo. Yakobo anasema na miaka 135, lakini nimeishi maisha mafupi kuliko baba zangu Ibrahim na Isaac na Yakobo. Yaani nimeishi maisha mafupi kuliko baba zangu Ibrahim na Isaac. Wakati anaondoka, Biblia inasema Yakobo akambariki Farao. Yaani Yakobo akamtakia baraka Farao. Akasema, Mungu aliyenitunza na kunilisha tangu tangu hata akubariki. Nami wewe unanitazama kupitia YouTube, tukielekea ibada ya tarehe 13 mwezi huu wa pili, Jumapili saa 4 asubuhi, ibada ya kuweka wakfu mwaka huu, ibada ya kuweka wakfu mwaka huu. Ibada hiyo nitatumia kukubariki, na walio wengi nitawapaka mafuta ya upako, mafuta ya mzeituni. Kwa Mungu akutunze, Mungu akupiganie, Mungu akulinde. Binti yangu Joyce, binti yangu Rehema, binti yangu Jennifer, binti yangu Priska. Kila Priska mko wengi, mmoja Dodoma nafahamu, mwingine kina Consolata, vijana wangu kina Wambula wa Mwanza, Kapesa wa Arusha, vijana wangu wengi, Mwankina wa Dodoma, Wambula wa Mwanza, na wengine wengi walioko kote kote, siwezi kumaliza kuwataja. Kwa Mungu Baba, katika mwaka huu 2022 kwanza akulinde.
Kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea. Mkazi wa Dar es Salaam, uko wapi? Mkazi wa Dar es Salaam ni yule yule mkongwe wa huduma za maombezi na upako Tanzania aliyedumu zaidi ya miaka 38. Huyu ni mzee wa upako, kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, nakwambiaje, hii siyo ya kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13 mwezi wa pili, mzee wa upako anakualika kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu kibiashara, kuwekwa wakfu kiuchumi, kuwekwa wakfu kiafya, kuwekwa wakfu kitaaluma, kuweka wakfu watoto na familia. Bila kusahau mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Ibada hii ya Jumapili ya tarehe 13 itaanza saa 4 kamili asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Pia walete wenye shida mbalimbali, nao wataombewa na kupona. Wenye HIV, wenye kansa, wenye magonjwa ya kurithi watapona. Maana huu ni mwaka mpya, kasi mpya kuelekea viwango vya juu kama tai. Wewe unayetaka kufika kwa mzee wa upako Jumapili hii, ni gari moja tu mpaka kwa mzee wa upako. Kutoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Kutoka Mbagala ni gari moja tu. Kutoka Mbezi, Mbezi Kibamba, gari moja tu. Kutoka Vingunguti Temeke, gari moja tu. Panda gari kuelekea Ubungo Mawasiliano na ushuke kituo cha Ubungo Riverside, na ukishuka hapo sasa kazi ni rahisi. Utaziona gari za mzee wa upako zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, na kwenye gari hizo hakuna konda kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Jamani, hii ni kubwa kuliko, usipange kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13, walike na wenzako bila kukosa kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu katika kila maeneo. Wote mnakaribishwa.
Dunia imetatana kwa ajali, imetatana kwa magonjwa, imetatana kwa uhasama na chuki. Roho nyingi zinakandamiza watu duniani. Upendo umepoa duniani, uaminifu ni haba. Biblia inasema siku za mwisho hizi watu watasalitiana. Ni wakati ambapo watu hawatataka kufanya suluhu, wakigombana ndio wamegombana, suluhu hawataki. Watu wana vinyongo na visasi, Hata wako tayari kuua wenzao. Kwa hiyo ningeomba Mungu wa mbinguni awalinde, akubariki. Kwa maana kama nyinyi mkinyamaza, basi mawe yatasema. Kama mwaka huu hamtaufinyanga, Roho Mtakatifu anasema hivyo. Kama mwaka huu hamtaufinyanga, shetani ataufinyanga. Roho Mtakatifu anasema kama mwaka huu hamtasema neno la Mungu juu ya watu wake, shetani atasema neno juu ya watu wake. Yalikuwa ni maongozi ya Musa wa Biblia. Mungu anamwambia Moses, wakati wote Farao, wakati wote Haruni aweke fahari ya jina langu juu ya Israeli kwa kusema. Kwa kusema kisha ongoza ibada, basi Roho Mtakatifu anasema achilia fahari ya jina langu juu ya watu wangu. Waambie watu wangu, Bwana kuangazie nuru, Bwana kuongoze uingiapo na utokapo. Atakaye kulaani alaaniwe, na mwenye kubariki na abarikiwe. Kwa mnajenga msingi hivyo, afu mnaendelea kukokotoa hayo mambo, ibada baada ya ibada, ibada baada ya ibada. Na watu wote mnaonisikiliza kupitia Facebook, Instagram, mtandao wa YouTube na redioni na kwenye TV, nisikilizeni kwa makini kabisa. Maombi lazima yaambatane na wajibu. Pale aliposema imani bila matendo imekufa. Imani bila utendaji wa kazi imekufa. Ili imani yako kwa Mungu iwe hai, lazima iambatane na kuwajibika. Unaamini Mungu atakuinua kiuchumi, na unaomba Mungu akuinue kiuchumi, na umeenda kwa mzee wa upako kuombewa Mungu akuinue kiuchumi, lazima uwajibike. Binti moja ameandika leo na moja nimelipenda sana. Anasema Mungu hachelewi wala hawai, huja kwa wakati. Endelea kuchuchumilia ahadi za Mungu kwa bidii. Maana yake usibweteke. Maana yake Mungu ndio anatupa nguvu za utajiri. Nguvu zinazo ni sehemu ya utendaji wa Mungu Baba kufanya wewe kuwa tajiri. Kwa hiyo hakuna maombi bila wajibu, bila nasema. Hakuna maombi bila wajibu. Imani bila utendaji imekufa. Unaamini kwa siku utakuwa mfanyabiashara mkubwa, basi tenda kazi kwa bidii, uaminifu, ukifunikwa na maombi. Bidii na juhudi ukifunikwa na maombi. Tusiwazungumzie wasioamini, nazungumza na wewe unayemwamini Mungu. Mimi leo nimepata habari moja nzuri sana kule kwetu mikoa ya Iringa, Njombe na Mbeya, ambapo kilimo cha parachichi kinavyolipa. Kwa wanawatuma vijana, acheni kuzagazaga mjini, nendeni mkalime na Mungu awatangulie. Msichoke, msikate tamaa. Usipoteze nguvu za moyo unapotafuta mali. Biblia takatifu inahimiza bidii katika kila eneo, bidii katika kutafuta uso wa Mungu, bidii kwenye kazi ya mikono, bidii kwenye kusoma, bidii na mambo kadha wa kadha. Vikiambatana ndipo udhihirisho wa Mungu Baba huwa unaonekana. Sasa nasema tutaweka wakfu mwaka huu Jumapili ya tarehe 13. Jumapili ya tarehe 13. Lakini kuna mambo yatafanyika nami nitakusaidia. Nimepanga sana, nimejipanga kukusaidia. Hakuna wakati Mzee wa upako, watu wanasema mzee wa upako anajisifia sifia. Mimi sisifii, najieleza. Naeleza ili wanaonisikiza kwa mara ya kwanza leo wapate imani. Kwa maana anasema kusema imani huja kusikia, na ushuhuda hujenga. Maisha yangu mimi yamejaa ushuhuda. Kwa hiyo wewe najua kuna watu wengine kazi yao ni kumpiga piga tu vita mzee wa upako. Hiyo kawaida, hata Mungu naye kuna watu tuache mambo tu, nikitaka niwajibu wajinga tafanya nao. Sasa nasema mimi nimeona katika kwa mikono hii watu wengi Mungu amewabariki. Kwa mikono hii na kwa kinywa hiki Mungu amesema na watu. Na watu wengine wametangulia mbele ya haki. Kwa kinywa changu hiki Mungu amefika mbinguni. Mungu alinitumia kusema, aliweka maneno ndani yangu kwa Roho Mtakatifu, Biblia yake, nikayasema, wagonjwa wakapona, waliofungwa na giza na uchawi na roho nyingi mbaya chafu na kila aina ya uovu walifunguliwa. Watu wengi wamepata fedha ambao hawakutegemea baada ya maombi ya mzee wa upako. Watu wengi wenye bidii, bidii yao imezaa matunda baada ya kuwaombea. Kwa maana Mungu aliniambia nenda kanitumikie. Mungu aliniita nifanye kazi yake. Nende niwafungue waliofungwa na wenye kuteswa na nguvu za giza. Sasa nimesema kuanzia Jumapili ijayo hiyo, pamoja na kuweka wakfu, kuna maeneo tunapita hatuwezi yenyewe, nahitaji muujiza. Kwa maana muujiza na maajabu tofauti. Maajabu hata binadamu anaweza akayatenda. Wewe unanitazama kwenye Facebook au kwenye Instagram au YouTube, kitendo cha kuniona nikiwa live hivi ni maajabu ya dunia, maajabu ya ulimwengu. Lakini mwanadamu hawezi kufanya miujiza. Miujiza hufanyaga Mungu tu.
Kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea. Mkazi wa Dar es Salaam, uko wapi? Mkazi wa Dar es Salaam ni yule yule mkongwe wa huduma za maombezi na upako Tanzania aliyedumu zaidi ya miaka 38. Huyu ni mzee wa upako, kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, nakwambiaje, hii siyo ya kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13 mwezi wa pili, mzee wa upako anakualika kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu kibiashara, kuwekwa wakfu kiuchumi, kuwekwa wakfu kiafya, kuwekwa wakfu kitaaluma, kuweka wakfu watoto na familia. Bila kusahau mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Ibada hii ya Jumapili ya tarehe 13 itaanza saa 4 kamili asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Pia walete wenye shida mbalimbali, nao wataombewa na kupona. Wenye HIV, wenye kansa, wenye magonjwa ya kurithi watapona. Maana huu ni mwaka mpya, kasi mpya kuelekea viwango vya juu kama tai. Wewe unayetaka kufika kwa mzee wa upako Jumapili hii, ni gari moja tu mpaka kwa mzee wa upako. Kutoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Kutoka Mbagala ni gari moja tu. Kutoka Mbezi, Mbezi Kibamba, gari moja tu. Kutoka Vingunguti Temeke, gari moja tu. Panda gari kuelekea Ubungo Mawasiliano na ushuke kituo cha Ubungo Riverside, na ukishuka hapo sasa kazi ni rahisi. Utaziona gari za mzee wa upako zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, na kwenye gari hizo hakuna konda kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Jamani, hii ni kubwa kuliko, usipange kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13, walike na wenzako bila kukosa kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu katika kila maeneo. Wote mnakaribishwa.
Sasa nimeomba Mungu Baba, Jumapili ijayo watu wapokee neema itakayosababisha miujiza iambatane na maisha yao. Roho Mtakatifu amenituma nikuombee miujiza ya Mungu iambatane na wewe.
Na miujiza huwa inakuja baada ya Mungu ya kujiridhisha kwamba bila muujiza wake hapa hutoki. Ni vile vile ili Wayahudi wavuke bahari ya Shamu waende ng'ambo, waepukane na kazaa na karaa ya Farao, lazima ufanyike muujiza wa bahari ya Shamu kwa njia. Miujiza haijai kwa watu wazembe. Ni mpaka kabisa umetumia nguvu ambayo Mungu amekupa ya kimaumbile, umekwama, ndio Mungu hufanya muujiza. Kama kuna njia nyingine mbadala, Mungu afanyage muujiza. Mungu anahakikisha kabisa Muhimbili imeshindwa, ndio Mungu anakuja. Mungu miujiza inakujaga kabisa kwamba umeenda kule India Apollo imeshindikana, ndio Mungu hujaga. Natoa tu mfano nielewe, tena unielewe kweli kweli. Ujinga wa kufikiri miujiza ya Mungu ni holela, huo ni ujinga. Haijagi miujiza holela. Maana hushuka jangwani, mahali ambako hakuna maji, hakuna kilimo, ndio Mungu anafanya kwamba hapo watu wangu hawana namna. Maana maarifa kwa mfano haya, kwa mfano zamani kina Elia walikuwa wanasafiri kama upepo, akifunika macho papo amehama. Mitume wa zamani. Sasa hivi Mungu hawezi vile. Hiyo kitu amesha tafsiri, ndio zile ndege. Ukiamka baba masaa mawili uko Mwanza. Kwa usitegemee leo ati mtumishi wa Mungu ukasema leo naenda Moshi kama Elia, wewe unakuwa ni muongo. Nimekusikia mhubiri mmoja, nabii mmoja anasema alikuwa nawe kongamano Arusha. Afu akashangaa tu na alichelewa, akashangaa tu ametua Arusha. Sasa wewe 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 wewe, huo uongo uongo huo utakutokea puani. Ilikuwa zamani, maana kulikuwa kuna nyenzo usafiri wa haraka. Filipo anahitajika aonekane mji mwingine Samaria, hamna magari, hakuna ndege. Kwa ikabidi Mungu atume muujiza kumpeleka Filipo Samaria. Lakini leo haiwezekani. Ukataka tukufunike macho ushangae huko Kigoma, haiwezekani. Kwa tayari Mungu amesha tafsiri hayo matendo kupitia akili za binadamu. Kuna ndege hizi za Tanzania nini sijui unaenda. Lakini inapokosekana mifumo hii ambayo Mungu ameiweka ya magari na ndege na kila kitu, ndio miujiza hiyo ya kushangaa tu, umedondokea Shinyanga inafanyika. Kwa hiyo miujiza ni mpaka Biblia ijiridhishe kwamba hapa mtu huyu anahitaji muujiza. Na kuna watu unanisikiza sasa hivi kwenye mitandao, labda au katika TV, radio, kwenye mtandao, kwamba umefika mahala unahitaji muujiza. Kiukweli umekwama, dawa zote umetumia kama ni ugonjwa, kama biashara, bidii yote umefanya mpaka moyo umeisha nguvu. Unasema hapa kikweli kabisa, mzee upako, nahitaji muujiza. Na mimi nikijiridhisha kwamba kweli hapa mtu huyu anahitaji muujiza, nitakuombea. Mungu Baba alinipa neema na akanifundisha mimi na uwezo wa kutengeneza nguvu za Mungu za kuwasaidia watu. Ndio Jumapili ya tarehe 13 nimesema nitawaombea watu katika mambo ambayo watatembea nayo 2022 ni miujiza. Kwa maana kuna mahala utapita kwamba hapa nahitaji muujiza. Unakwenda kuomba visa balozi wa Uturuki. Unasikia balozi anatoka saizi. Ghafla tu Mungu afanya muujiza, balozi anasahau kalamu ofisini, anarudi na kukuta vitu kama hivyo, kama ilikuwa ni muujiza tu. Na kadhalika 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 na maeneo yote. Magonjwa wewe yameshindikana Muhimbili, na tumejiridhisha hapa Muhimbili. Kuna wakati wanasemaga huyu mrudi tu nyumbani mkaombe Mungu, wagonjwa kama hao ndio Mungu anakwenda kuwaponya. 2022. Nitawapaka mafuta ya mzeituni, mafuta ya upako, nitawapa maji ya upako wagonjwa kama hao ambao kabisa Bugando KCMC wanasema huyu rudini nyumbani, imeshindikana, vipimo vyote vimeshindikana. Mungu wa mbinguni atafanya kitu. Mungu wa mbinguni atafanya kitu.
Wale ambao umekwama kikweli, umekwama, mkono wa Mungu utakwamua kama ukiamini. Kwa hiyo hiyo ndio program ya ibada za maombezi, dua, sala tarehe 13 mwezi huu wa pili, saa 4 asubuhi, kwa watu wa dini zote, kabila zote, kwa sababu sisi sote tuna dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, lakini sisi ni Watanzania, sisi ni ndugu. Mimi ninapoombea watu huwa siona naombea sio wa Kristo, sio naombea sio wa dini, mimi naona naombea Watanzania tu. Mambo ya kusali wakaongea na maaskofu wao huko, jambo utasali wapi utajua mwenyewe. Na ukija kwa mzee wa upako, mimi sinyang'anyi dini yako, wala sina shida na dini yako. Mimi nina shida na matatizo yako. Mungu aliniita niwe jibu la matatizo ya watu wanaosumbuliwa na nguvu za giza na mizimu na kadhalika. Leo kwa kumaliza, nizungumzie kwa ufupi sana sababu ya kuwepo kwa mizimu. Mizimu ni wazee. Mizimu ilianza baada ya binadamu kuanza kufa. Kabla binadamu hawajafa, hawajaanza kufa, mizimu ilikuwa haipo. Mungu alimwambia Adam, kwa kuwa umekula tunda niliyokuagiza usile, basi utakufa. Binadamu alipoanza kufa ndio mizimu ikaanza kutokea. Ningeomba endelea kunifuatilia kwa njia ya mtandao, nitakueleza kinagaubaga mizimu ni nini na inafanyaje kazi. Ndio. Kwa hiyo kwa leo, kwa sasa hivi nitarudi baadaye, lakini kwa sasa nasema nitazungumzia vitu viwili: mizimu ni nini na inafanyaje kazi. La tatu, unaweza kuiepuka vipi mizimu ya ukoo, ya nchi. Ndio. Maana hata taifa la Tanzania kama nchi kuna mizimu ya taifa hili. Na mizimu hiyo ni, mimi siwezi kuwa mzimu wa nchi. Mizimu ya nchi inakuwa ni kama vile wale watu viongozi wakubwa wa kitaifa, mizimu yao. Sasa mimi nitakuwa mzimu wa taifa kivipi? Mimi si mburukenge tu. Ila wale wakubwa wenye nchi yao, mizimu yao ile. Na kwenye ukoo wenu mzimu wa ukoo wako, baba yako hawezi kuwa mzimu, mama yako, mjomba hawezi kuwa mzimu. Mzimu anakuwa ni baba, mama, babu ile. Lakini mkono wa huku wa jomba hawezi kuwa mizimu. Hata ndugu zako pia. Ni ngumu sana mzimu wa dadako kusumbua, labda kama mliingia maagano. Ni ngumu sana mzimu wa kakako kusumbua, labda kama mliingia maagano au kuna umeingilia mambo yake. Afu umefanya ndivyo sivyo. Pengine unakaa nyumba ya kakako au umeuza nyumba yake, unanyanyasa watoto wake, au unanyanyasa watoto wa shangazi, basi mizimu ile inaanza kukushambulia. Sababu kuna kitu kinaitwa nuksi. Nuksi ni kitu kinaishi na mtu, na kuna kitu kinaitwa balaa. Balaa ni tukio ambalo linaweza kumtokea mtu wakati wote. Kama sasa bara la njaa. Sasa kuna bara la njaa. Unaona, lakini pia kuna balaa. Sasa balaa ni tukio linatokea ghafla na kupotea. Lakini nuksi ni kitu kinatembea na mtu. Mtu anakuwa na nuksi. Yote hayo nitazungumza, na unaweza kuyashindaje pia nitazungumza. Kwa hiyo nasema nitarudi, endelea kunifuatilia kwenye mtandao na redioni na katika TV. Nikutakie wakati mwema. Asante kunisikiliza. Mungu akubariki. Asante sana.
Kubwa kuliko hii ni kubwa kuliko, haijawahi kutokea. Mkazi wa Dar es Salaam, uko wapi? Mkazi wa Dar es Salaam ni yule yule mkongwe wa huduma za maombezi na upako Tanzania aliyedumu zaidi ya miaka 38. Huyu ni mzee wa upako, kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo. Ewe mkazi wa Dar es Salaam, nakwambiaje, hii siyo ya kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13 mwezi wa pili, mzee wa upako anakualika kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu kibiashara, kuwekwa wakfu kiuchumi, kuwekwa wakfu kiafya, kuwekwa wakfu kitaaluma, kuweka wakfu watoto na familia. Bila kusahau mzee wa upako atagawa maji na mafuta ya upako. Ibada hii ya Jumapili ya tarehe 13 itaanza saa 4 kamili asubuhi. Watu wote mnatakiwa kufika kwa mzee wa upako. Pia walete wenye shida mbalimbali, nao wataombewa na kupona. Wenye HIV, wenye kansa, wenye magonjwa ya kurithi watapona. Maana huu ni mwaka mpya, kasi mpya kuelekea viwango vya juu kama tai. Wewe unayetaka kufika kwa mzee wa upako Jumapili hii, ni gari moja tu mpaka kwa mzee wa upako. Kutoka Gongo la Mboto ni gari moja tu. Kutoka Mbagala ni gari moja tu. Kutoka Mbezi, Mbezi Kibamba, gari moja tu. Kutoka Vingunguti Temeke, gari moja tu. Panda gari kuelekea Ubungo Mawasiliano na ushuke kituo cha Ubungo Riverside, na ukishuka hapo sasa kazi ni rahisi. Utaziona gari za mzee wa upako zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, na kwenye gari hizo hakuna konda wa kukudai nauli, utabebwa bure mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Jamani, hii ni kubwa kuliko, usipange kukosa. Jumapili hii ya tarehe 13, walike na wenzako bila kukosa kwenye ibada kubwa ya kuwekwa wakfu katika kila maeneo. Wote mnakaribishwa.